Kaka Blaza, ni aje?
What's up? Mi niko easy.
Wiki imekuwa aje?
Wiki yangu ilikuwa poa until Saturday. But I'm going to tell you about that story. Vile nilifukuzwa kwa meza ya wenyewe kwa harusi.
Kwani ulifanya nini?
Because nilipeleka mdomo yangu hapo.
Kwani ulifanya nini?
So what happened is, nikupatie hii story sahi sahi, napenda vitu dry, story direct. So
Oh, goodness, Erastus.
now I went to this wedding, I attended this wedding. And my cousin was part of the nitangu waje watu wa kusimamia hao wale watu hao.
Ah, watu wa kusimamia.
So akaniona akaniambia, "Hey, sasa Kai, I'm glad umekuja nini." Tulikuwa na kuzo wangu fulani boys, sasa mwenye anasimamia ni dem. So the reason tulienda hii harusi ni because of one thing. Easter, tuko nyumbani, tumekuja kutembelea wazazi. So that wedding ilikuwa within the church event and the reception ilikuwa within the estate around, si mbali. So kuzo wangu akakuja akaniambia, so this guy akakuja akaniambia, ni brother yake sasa. Kuja akaniambia, now hii harusi siendi bila wewe, get ready tuende. Tukafika, of course tulienda reception, tulikuwa tumekula lunch home. So sisi tulikuwa wale sio kudunga dunga fruits na toothpick, right?
Ah, ndio hiyo.
Tunakaa ni kama hatutapendi chakula, lakini hawajui tumeshiba. Now this cousin of mine, now the lady akatuona akatuambia, kujeni hata mkalisha mabeste zangu. My cousin's married. Walikuwa best couple wa hiyo wenye walikuwa naoana.
Oedo.
Akaniambia hata kujeni mkalisha mabeste zangu. Akatupeleka kwa nyumba, meza fulani ilikuwa hapo nyuma ya tent. Tent ya tangu aje hawa watu high table.
Ya high table.
Kulikuwa na tent hapo nyuma. Hey, imejaa wasichana wangapi? Wanne. Haya. Hizi glass nikiziangalia, ai, si Coca-Cola. Hii si Coca-Cola.
Zikai zile zenye ziko huku hii side ingine.
Ni hizi glass za whisky.
Kuna kitu imekanyagwa chini ya meza.
Sasa ni automatically nikajua kuna kitu iko inalala kwa nyasi inafanya fanya hivi. Right? Tukaenda hapo tukapata wanawake hapo wameng'ara, wamevaa zile kofia zinakuaje? Hizi kofia wanainamishanga side moja.
Fascinator.
Zinaitwa fascinator hizo. Haya. Tukaingia tukajiintroduce, oh, so nyinyi ni makuzo nani? What's your name? Ni nini nini? Mmoja akanirecognize akaniambia, follow your channel. Aliniambia nikusalimie by the way. Umefikisha salamu eh? Haya, stories zikaanza nini nini, mimi nauma melon. Sitaki maneno mimi sitaki maneno mingi.
Una mambo mob.
Nauma tu melon hivi, nikasikia story sasa, nikapata story ikiwa katikati. Nikapata hapo hawa wasichana ni kama wamechemka kidogo. So now the topic was the bar was too low. So I've been seeing this thing trending on TikTok.
All right. All right.
So the bar was too low, nini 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 nini. Mi nikakumbuka in my head niko like, acha nisikize. Mi nauma nini nini, nasikiza. Zingine nacheka. Kuna zingine zilikuwa funny. Because I believe kwa hizi comments zenye watu wana make, some of them are making up stuff so that their story can trend more. You get? Somebody anasema the bar is too low, anasema kitu yenye ikai hata ilimfanyikia.
Okay. I remember kunayo moja ilitrend sana.
Exactly. Now wakaongea wakaongea for like 10 minutes. Alafu nikawauliza, all of you are married? Wakasema yes, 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 happily married. Nikacheka. Nikawambia there is hakuna hata opportunity mtaingiza, hata mmoja wenu ataingiza the bar was too high. Like all, nyinyi wanaume wenu mnasema happily married, hakuna kitu mzuri wewe ufanya.
Kitu mzuri yenye ili happen.
Wakaniangalia zile za
Umeenda kuchokoza nyuki wewe.
wananiangalia zile za huu alileta nani alileta huku kwa hii meza?
Huyu ni nani?
Nikamwambia no, sasa nimerudi in my element. Nikasema kwanza hiyo kitu mmekanyanga chini ya meza nipewe. Nikachukua vile unataka kuchukua hii yako saa hii. Ha? Mimi nikatikisa nikamwambia I don't understand why people rush to focus on the negative things. Eh? Patiangeni hata watu wenu some glory. The bar was too high. So this week I want to challenge ladies.
By the way,
Pigeni pia the bar was too high.
Changing your trend.
Yeah, changini. Because at the end of the day,
The bar was so high, this is what happened.
the bar was too low and you're saying you're happily married.
Juu niliona
Nimeka nawe 10 minutes, the bar is too low zako ni kama 10. I don't understand.
haitali.
I tally.
So I think I only saw one chick who posted the bar was so high.
Piga the bar. Yeah, I know her.
Only one.
She's our friend.
So far nimeona but the bar was too low Mingi sana, millions, hundreds of thousands.
Usiogope. Nika hivi nikasema, so I told these ladies, huh? This was not a threat, by the way, it was just a statement that made me nikafukuzwa katika meza. But nilifukuzwa for 5 minutes. Nilipewa inaitangwaje ile yenye tukiwa primary time out.
Time out.
Nilikuwa naambiwa tuende nje ya class or something. So niliwaambia, the day men will decide the bar was too low, eh?
Kuweka hizo vitu. Ai.
Some of you, makeup itaanza kuyayuka kwa matatu na kwa Uber. Makeup inaanza kuyeyuka hivi, eh?
Kishindwa nitapatana na description.
Wengine dela, wengine hata wig itatoka. But
Ile glue fulani. So speaking of weddings, kuna wedding niliona ilitrend pia last week.
hata before uende weddings, eh?
Eh.
My friend, there's a ruracio that my mom aliattend. Now nimekuambia Easter sisi wote tuko nyumbani. Mam akuja akaambia my sisters, "Hey, hii wasichana wa siku hizi, aka kakitambaa mbebi." Akatoa ile kale kakitambaa mama ubeba kanye wanajifunikanga tu miguu, kale kasho.
Kale ka scarf fulani ka show.
Kuuliza mam ni nini, mama akasema ati now there is this ruracio that alienda. So hiyo ruracio ilikuwa imepangwa hivi, eh? The setup was like this: tent ya family na tent ya hii familia ingine.
Umenikumbusha.
Alright, hapa mbele ni wazee, nini nini, wazee unajua wamekaa hapo mbele, alafu kulikuwa kuna saviwa uji. So tell me why some ladies decided to be helpful, wakaamua kusaidia watu wa the staff. Kuna msichana alienda akainama kuokota kikombe ya uji. He. Hiyo meza ilichangamka all of a sudden. Churchill Show! Watu my brother
I think
alipiga bonge la pose.
there is a wedding years ago, like I will say 5 or 6 years ago. Your mom and my mom attended and they were sitting together.
I remember. I remember.
Na wote walikuja wakatuambia juu ya kesi kama hiyo ya
Wakakuja wakatuambia, ha! Aliwaambia material imeisha hapa. So ladies, kuinama ni ballers.
Oh my goodness.
Mkainame ballers. Na Ibiza. Kirinyaga, oh, umeitwa ruracio vizuri Kirinyaga, huyu mzee kitu anaonanga imeinama huko ni ng'ombe na nguruwe. We unaamua leo unataka kuconfuse huyu mzee na ndio amepewa pension jana.
Ai, awachilie nini yote.
Please. Aachilie pension. Juu umeenda kuinama hapo vitu just because Vybz Kartel ameachiliwa, pia wewe unajiachilia.
Hey.
Please behave yourself. Moving on. Ati kuna harusi ulikuwa unasema aje?
Kuna harusi niliona ilitrend last week, eh?
Yes sir.
Ya one of the people wenye, so the reason the wedding trended, the wedding was really magnificent, everything about it was perfect, but the reason it became newsworthy is because one of the people wenye walikuwa wamesimamia ni dem, na madem husimamia wedding, but in this case she was wearing a suit because she was a groom's woman.
Okay.
So the caption of the news article was, so and so decides to wear a suit to grace her male best friend's wedding. So the story is like when your male best friend decides that he wants you as part of his groom's team or his bridal team, and you decide to wear a suit and be part of the boys.
A suit. Which country?
Kenya.
This was in Kenya.
Nairobi.
All right.
Yes.
Now let me ask you. Kwa hii harusi, huyu jamaa ako na sister?
Yes. Sijui. I don't know any details. I just saw that story and I read through that article.
So I'm trying to assume if you have a sister and the sister is on this other side with a dress, how do you convince your woman that best friend ameamua avae suti na damu ambayo ni nzito kuliko maji iko na dress kipande hii?
Uh-huh. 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 At this point, I am guessing the wife to be already knows about the female best friend, which again begs the question.
Yeah.
People are having female best friends here when they are marrying other people.
If you have money, you in this country you can do whatever you want. Let me tell you, if you have money in this country, unaweza tapanga mademu wote ni best friend and she won't say a thing.
If you have serious money, eh, unaweza panga hata wote watano, useme, "These are my friends," and she will say, "Okay, baby." But if you don't have chums, hata cake matron ni mwanaume. Ah, sasa imefika wakati ukata keki because
Eh, hii keki imetengenezwa ni sukari.
wale wa diabetes, kagumu ziko njiani.
Wakae
Let me tell you, when you don't have chums, you know we are joking and it is serious. Mimi nimeona watu wako na chums, eh? They get forgiven over shit yenye mtu mwenye ana chums.
Kwa hivyo kama mwanaume tafuta pesa.
Haya, before we indulge into your topic, let me take you somewhere else. Kuna mahali tulikuwa na wewe in a club, not in a, okay, ilikuwa an outdoor event. The next table kulikuwa na a very serious guy mwenye alikuwa amekuja na the latest Range Rover. Okay? Katika harakati ya sherehe, he started arguing with his wife. So the argument was ati huyu msee anaangalia angalia wasichana sana. Ulisikia kenye aliambiwa? "Baby, don't do that again." Wacha nikuambie, kama una chums kijana, sherehe inaishia hapo saa hii, unaenda upande kitanda usinzie mpaka Monday uende kazi.
Enyewe ni ukweli.
Exactly my point.
Ni ukweli. Don't do.
When you have chums, bro, you can do such things.
Ah.
But when you don't have chums, and then in the African culture, my brother, men tunakuanga na capability ya kufanya vitu zingine, but now una fast track. Unajua hii kitu nikifanya, in the next 3 years it will be used against me. So she might not have a problem na huyu msichana kuvaa suti sahi, right? But one day, yeah, utaacha sufuria kwa sink yenye ulipikia nayo mayai ujaosha, yeah? Utasikia comments hujaisikia.
Anyway, so what I wanted to ask about this is if you are the best man of this wedding, you are the
Let's assume it is your wedding.
assume it's my wedding and you're my best man and I want to have my female best friend, will you have any problems with it?
Yes.
Like, because ideally a best man is supposed to be someone who kind of walks with you and guides you, because they are older or they are married, so they can, ni mtu mwenye anaweza kuguide through the process of getting married.
I don't think so, but we'll get into that.
Yeah, so what will your opinion be if you are the best man, particularly if you are the best man? Everyone else, nah. If you are the best man.
I will tell you some udem, wacha akavae tu skirt for your own safety.
But unajua watu wenye wanavaa dresses ni mabeshte na familia, probably a dame.
Haya. She's your best friend. You really want her to be part of the wedding. Atasimamia transport. We need to be very careful with, this is her big day.
You know, that's the other thing I've noticed.
Yeah?
The entire story about this wedding is not even about, I don't think people even know what the bride looks like.
Yeah, ni big day ya msichana. I'm telling you, hata harusi ya mwanaume, hata harusi ukiweza kuja as a man, hata ukuja na socks hazifanani, no one will notice apart from us, your friends.
Yeah.
Yes, mi ndo nitakuwa zile za, "Buda, unachoma," nikimbie hivi kwangu ama nitume mtu wa bike na nduthi mahali atuletee socks. But dem akiweza kuwa hata na dress yake iko na kaspot kadogo hivi ka makeup, walifanya abracadabra ikamwagikia, it will be the talk of town. So as your best man, mi nitakuambia, bro, if you want to live happily ever after, huyu msichana asivae suti.
Anyway. Avae dress kama wengine ama akuwe somewhere else within the
Tutampatia docket, atasimamia watoto. We need to be very smart. And to answer your question, I honestly don't believe that a best man should be somebody who is experienced in marriage, especially in this time that we are living, this time we are living in.
Yeah. What?
I don't believe it works. Kitambo, yes. Kitambo people used to be structured principles nini nini.
So unataka kutuleta ile ubest man ya wazungu yenye just Your friend you'll go like, be my best man, hiyo story inaisha.
Let me tell you, let me tell you, let me tell you one thing that I was told by somebody who got married. Aliniambia akumbuki the last time waliwahi kaa chini na the best couple and talked about something. Whenever he has a problem, he talks to his friend. So that should be your best man. Ama aje watu? That is my thought, because at the end of the day, why would I bring somebody because ati wameoana? And yes, of course I will bring somebody that I look up to. But do people, these marriages siku hizi, do you really look up to someone's marriage? You know, a lot is hidden huku ndani.
Well, my thought would be a best man is a friend of yours who you can talk to about such things,
Yes.
who is married.
Not necessarily.
Because the same way, how will I put this?
Not have. Mi nitaenda therapy, niongee na therapist.
The same way, if you are learning to be a pilot, the best person to teach you how to be a pilot is a pilot, because they have experience.
And he is getting paid.
Sikatai, because they have experience in what you're trying to get into.
Yeah.
So the best person to train you, that's why even nannies, like students wenye wanafanya tuseme med,
You're trained by a fellow medic.
at some point wanafikanga place wanaacha kwenda shule kufunzwa na lecturers, wanaenda kwa hosi, wanaona kenye madoki wengine wanadu. Like they, yeah.
I agree. On paper it sounds so good. But do people actually sit down with these experienced people and talk?
I think I know couples that them they actually still work for many years down the line with their best couples.
Very few, very few. Ay, mimi
So now,
nitatafuta rafiki.
me I believe they should.
Because at the end of the day, what do you...
So I think the complicated bit with that usually is when you guys don't have, like when the two of you don't have one couple who you've been, like the guy is friends with the guy and the babe is friends with the wife.
That is a very good question. Now, as a man, I think we make this decision. Nikiamua this is our best couple, I am supposed to now introduce this couple to my girlfriend ama to my fiancée.
Not necessarily. I've seen situations where the lady is the one who introduced the guy to the best couple.
Huh?
Yeah. Several situations where such happened, and these ended up being, and they ended up being such awesome ninis.
How?
I even know of one scenario where a chick was getting married to someone from a different church. This person had never met people from her church. So during an interaction, she talks to this other lady who's married, and she's like, actually, it was her friend. Her friend, oh, so this chick and her guy were looking, were like they didn't have an idea of who would be a best couple for them.
Yeah. Yeah.
So her friend suggests, by the way, siongee na so and so, they're married, they have quite a good interaction between the two of them from what I see. And this friend introduces the babe to this lady.
Yeah.
And she says that anaweza taka kukua na best couple and anatafuta a couple that can work with them.
Na ikakua.
This lady goes and talks to her husband. Her husband is like, okay, let's meet them and see. They go and have a meetup with the couple, and things actually end up going very well, to the point where sasa they like even after the wedding they still work together.
Solomon. I can That's too complicated for me. It sounds structured. It's like we are getting from step 1 to step 2 to step 3.
But shouldn't marriage or the process of getting into marriage and the process of marriage be a bit structured?
Mean, no. Hii story ya kutafuta best couple, we are making it inakaa ni kama kutafuta shule. Ati sijui, ati I'm going to talk to my husband if he agrees. Na angesema ni tutafute wengine. No, me I'll just come with my friend. Mwenye najua naweza mwambia cheki, mama amekasirika, nilikuwa WRC na tulikuwa na wewe. Sawa, mpigie simu. You need your friend.
So I've been in situations where I have seen couples who chose their friends and they were their best couples.
Now I choose you.
Or rather, like the guy chose his friend, the chick chose her friend. Even a wedding I was recently a part of, and that was the setup, and everything is perfect, like iko fiti.
Haya.
And I've also been in weddings where the best couple was like a married couple.
So tunasema choose your poison.
Yeah, choose your poison. Like I'm not trying to tell people what to do, but I'm just saying in my opinion.
Because I'm assuming you're my best. Let us assume you are my best man. Right? You and your wife. Nimekuchagua wewe, you're the person I look up to. Poop. 3 months upatwa na huku Lumumba Drive. Eh?
Nikifanya
Kwa BNB. Umeshikwa na msichana huko. Point T pap wa USIU second year. Alright? Scandal puru pu pu pu, na wewe ndo nilikuwa nakutegemea. Kikininukia utaniokoa. What do I do from there?
See, now you stand with me 'cause sasa mimi nakutegemea.
How? Nah, that is what I am saying. Let me look for my friend. Ndio akikuwa Lumumba Drive sitakuwa na zile za "Ah, mazee, huyu jamaa ameniangusha." Hapana. Which when you're my friend, I will control the situation. When you're my best man, I feel disappointed in you because nimekuweka hapa. I'm the one who's supposed to
So my question is, wewe, when you get married, you will not accept to be someone's best man? Or like if they want you and your wife to be a best couple,
If you are not friends, if you're not friends with this guy, I'll not accept it.
but they are not just choosing you if you're not okay.
We need to be tight. We need to be very, that is a very serious position. Very serious kuliko hata ya government.
So assuming that has happened, umekuwa best man wangu, then umeshikwa na huko hivo, what will you expect of me as your friend?
Ah, unakuja unanitoa kwa ngori.
Exactly. And that's why I'm saying.
Yeah, as my friend. But mimi, acha, let me tell you one thing. You see, friendship, there is friendship and there is this responsibility umewekea mtu ni best man. Okay?
Cheki, if you are friends and this person decides to be like, you choose this person as your best man and they are married, whether it's the friendship or the responsibility, this person is the one who's there.
No, that will not come. Let me tell you one thing. Now let me tell you a straight fact. You have friends who are married.
Yes.
Okay?
Yes.
Haya. This is so obvious, guys. Namaliza hii argument haraka upesi. Your friends who are married.
Yes.
Right?
Yes.
Umewachagua kama best couple, mi niko huko nyuma kwa line. Right? Ufanye kizingizaga, kizaguzigi, upatikane BND, umelalia hivi troli ya smokie, umelewa. Alright? You will call me. You won't call these guys. Case closed, guys. Let me sip my grants.
Calling you does not negate the fact that I can call this person also.
You won't call them because there's a picture you want to paint.
I don't think so. Your best man, your best, no, your, and that's why, so your best man should be that person who you're not afraid of showing your worst side to.
Mimi una aibu, mimi una aibu utanipigia. Exactly. And most cases anakuwa ule hajaoa. But because the society nakuambia, "Ah, Ibrayo aje. Yaani Brayo anakuaje best man wa msee? How can Brian be Solo's best man? Mimi mwenyewe mazee niko na career, niko na bibi nini, familia imesimama. Yani Solo hawezi niita mimi. You get no. Kuna hiyo tug of war. So by the way, when you choose your best couple, wacha watu waone siku ya harusi, don't announce. Yeah.
Who announces their best?
Ah, kuna watu huwa announce, watu wanaanza sijui wanaenda photoshoot sijui nini, hapana.
Okay, yeah, I know, okay, yeah, I know those ones.
So at the end of the day, I am of the idea, mama kuja na rafiki yake.
Chagua beshte yako.
Right? Mi nitakuja na rafiki yangu.
What if rafiki zenu are married?
It's okay.
Okay.
Mi nitakuja na rafiki yangu mwenye ameoa ni sawa, but I don't, si lazima ikuwe ati ni couple.
No. What if they are a couple?
It is very rare that rafiki zetu wakuwe couple. You know, I'm talking to you about a friend that I've known for years, that hata before ni meet udem.
Sindio, alafu time yenye mlimeet akakuwa beshte, like mka hang out and then wakajuana na wife and then wakakuwa mabeshte pia.
Bro, If that is the case, which is very rare, ni sawa. But mimi, I just need my friend who has known me for years. Kama hajaoa, sawa. Kama ameoa, sawa. It's okay. As long as my brother unapumua. We tupatane kwa kanisa.
Haya basi, wadau mmesikia. Chagua rafiki yako.
Yes sir.
Sawa sawa basi.
Na umalize hiyo Gilbey's yako, unadanganya watu hapa ni Sprite.
Erasta.
Lakini
Umeamua tu.
ungeniuliza Gilbey's gani inatoanga bubbles.
Exactly.
Kutetea. No, that is why you need me as your best man. That is why you need me wa kukutetea. Gilbey's gani inatoa bubbles?
Acha Nilikuwa nataka kuiweka hapa but sidhani wataona bubbles.
Ule wako ule mwenye Ule
Acha ni shake waone bubbles.
Unapenda kushake bro.
Ai, Erasta, sema
Sawa. Thank you guys. We'll talk next time.